Pange ratiba na sasa niko tayari kwa hatua inayofuata kwa ajili ya uzinduzi wa kizimba ya maji kwa wananchi wetu wa Saranga.
Tunakushukuru sana mkuu wa wilaya. Kamati ya maji naomba.
Eva Wilbard Kiria. Kwa hiyo kero yangu ilikuwa ni maji. Ninashukuru sana kwa sababu Mungu amesikia kilio chetu pamoja na viongozi wa serikali. Kwa hiyo mimi naomba Mungu azidi kututia nguvu ili waweze kusaidia na wengine waweze kupata huduma kama hiyo ambayo tulikuwa tunanunua ndoo moja shilingi 50, na mengine tulikuwa tunatumia kisima mpaka maeneo ya makaburini ndio tulikuwa tunaenda kuchota maji ya kisima.
Sasa hivi kero yetu kubwa ilikuwa ni maji.
Miaka hiyo.
Tulikuwa tulali wanawake usiku kucha kwa sababu ya maji, tunapata tabu, wengine tunapigwa na wanaume zetu kwa sababu ya maji. Kero yetu kubwa ilikuwa hiyo maji. Bora.
Kubwa sana kwa sababu tunahitimisha wiki yetu ya maji tarehe 22. Tumeamua kuja katika mtaa wa Saranga tuonyeshe kazi zetu tunazozifanya. Mimi kwa kweli, kwa sababu hili jukumu tumelianza pamoja na wenzangu wa Kimara ambao wanasimamia meneja wa huu mradi, nimeridhika na utendaji kazi wake na naenda kumsupport mtaa ambao mmoja tunaenda kukamilisha, kwamba niwaombe tu hawa ambao tayari tulishawafanyia kazi, tumeshawekea maji au tunaenda kuwaunganishia, wasije wakasahau. Baada tu ya kuwaunganishia wataanza kulipia bili zao, na sisi ili wengine wa Tanzania, wengine wa Dar es Salaam hii waendelee kupata huduma, ni vyema wao wakachangia na sisi tuweze kwenda kupanua. Kuna maeneo ya Buza, Kiwalani bado na wenyewe wanahitaji huduma kama hii. Mimi kwa kweli kwa leo na furaha sana ninapoona nahitimisha wiki yangu ya maji na wakazi wa Saranga, na furaha sana, ndio maana tumeamua kuamka asubuhi tukiwa hapa.
Miradi sasa hivi inafanyika kwa muda mfupi kwa sababu tunapata support kubwa sana. Tunapata support kubwa ya serikali na diwani wao, diwani wa CCM ambaye yuko hapa. Huko mwanzoni ilikuwa ni story tu kwamba tutaleta maji, tutajenga kituo cha afya, tutajenga zahanati, lakini leo hii tukisema tunajenga, tunajenga. Ndio kama utasema sasa hivi hapa Saranga maji yanaingia kila kona. Hapa kama nilikuwa kuambia wananchi kwamba tuna bomba ile la inchi 8 ambayo inakuja tunaishia inchi 4. Lakini vile vile kwenye barabara hizo ambazo zinaingia kuna bomba la inchi 3. Lakini vile vile wanapoingia ndani barabara zinazoingia kutana na tabu ulizosikia kwamba itakuwa ni bomba la inchi 1.5. Kwa hivyo na imani kwamba Saranga hapa tumeanza kwenye kizima. Lakini baada ya muda mfupi sana maji yatakuwa yanaingia ndani. Kwa hiyo mtu ambaye ataomba ndani maji atapata, kama alivyoambiwa kuchukua maji misingi imechimbwa free. Maji wanakopeshwa, watalipa polepole. Kwa hivyo hamna sababu ya mwananchi yoyote yule wa Saranga sasa kukosa maji. Ila nafikiri kwa amechelewa, lakini utaratibu umekuwa ni mzuri kuliko sehemu nyingine zote. Kwa sababu kama unaambiwa maji unatoa mpaka ndani hujalipa hata shilingi, huu utaratibu ni mzuri sana. Nashukuru sana. Nashukuru.